Ni mwanangu, umekuwa sasa, nataka umpende mwenzio, yaani usimwangushe mwenzako. Akianza kulea ujue mnalea wote, kama mama yenu alivyokuwa anawasisitiza. Amesisitiza vizuri kabisa mlivyoniambia. Kwa hiyo na mimi naungana naye. Na mimi pia nimefurahi. Nimefurahi sana.
Hamjambo. Jambo, shikamoo.
Shikamoo baba.
Ba. Zaina,
Hamisi,
umepajuaje hapa?
mimi nimekuja. Umeona? Hamisi, mimi nilijua umekufa, kumbe uko hai na maisha yanaendelea kama kawaida. Siamini.
Mbona sikuelewi mama?
Utanielewa mwanangu,
Mama anaongea kuhusu nini?
mtaelewa tu.
Jamani, mbona mnatuchanganya?
Zaina,
Yasini, huyu ndio baba yako, anaitwa Hamisi. Kila siku nilikuwa nakwambia sikupendi mjini kwa sababu babako ndiko alikopotelea na ndiko alikokufia. Kumbe Hamisi uko hai. Ule ujauzito uliniachia mtoto huyu hapa.
Bizai, kumbe Yasini ni mwanangu.
Yaani Hamisi, umemwacha mtoto wako anateseka kijijini, umemwacha mtoto wako kusoma kwa shida, anasomeshwa na baba kufikia, ni tabu tupu. Mtoto mpaka kaishia darasa 7, wewe unaona raha mwenyewe, una fahari ya maisha.
Bizai, mimi sikuwa na kosa kwako. Mimi huku nilikuja kutafuta, na baada ya siku kadhaa nilikuja mimi kijijini, nikaambiwa umeolewa na mtoto wako ambaye ulikuwa mjamzito amefariki.
Dereva kale wagongo ya ni haki hiyo. Aya. Tirin tirin tiririn din tirin din din. Dereva kale wagongo.
Amani.
Ah, we.
Amani. Amani, nakuomba basi. Mbona nikimbia?
We unanijua mimi we?
Amani, ina maana unifahamu? Nakuomba njoo tafadhali. Eh? Ndio mimi Hamisi. Kweli ni mimi, nimebadilika kitu gani sasa?
Ah, we. Na we unataka roho yangu mimi?
Amani. Nakuomba.
Wewe upo kweli wewe?
Hey, nipo.
Sio kuna nijaribu, mimi mwenyewe nipo vizuri wewe.
Mimi Hamisi, unifahamu?
Wewe upo hai wewe?
Nipo.
Ah, wewe.
Nakuomba Amani. Eh? Unanikimbia kwa kipi sasa? Eh? Sasa unanikimbia kwa kipi? Mimi Hamisi.
Ah, mbali kwanza, mbali kwanza. Maana mimi mwenyewe nipo vizuri. Mimi mwenyewe nipo vizuri kabisa. Usije kuwa unanijaribu jaribu hapa, umetoka huko kuzimu, huyu nijaribu. Mimi mwenyewe nipo vizuri, nina mizimu hapa, ninalindwa. Unaiona hii fimbo? Nipo vizuri, sije nikaongea na yeye hapa, kumbe unatakataka nani roho yangu hapa, mmetoka toka huko kuzimu, mmekufa, mnajifanya mjafa, mnataka maisha ya watu kijijini hapa.
Hapana, sipo hivyo. Ina maana unataka kuniambia umenisahau kabisa? Eh?
Lazima nikusahau, maana sasa wewe, kwa sababu tunajua tayari ushazikwa, lazima tukusahau.
Hapana. Mimi ni Hamisi.
Mihangaiko ya hapa na pale tu. Mimi unajua na muda sana sijafika hapa kijijini. Lakini baada ya kufika nimeona kwamba kuna utofauti. Sasa nataka nikae na wewe na tuzungumze kidogo.
Aha. We una mazungumzo na mimi eh?
Ndio.
Ya amani kabisa, sio ya shari, sio ya kuzikana zikana hapa.
Eh. Kabisa.
Sio kwa mazungumzo ya kuzimu kuzimu. Unataka roho yangu.
Yaani mimi sipo huko kabisa.
Sasa mi ujue na haraka. Sawa eh? Sasa twende hapo. Na inatakiwa tuzungumze haraka bwana.
Hamna shida.
Kaka, nani? Pole pole bwana.
Ah, shazoea bwana haya mambo bwana.
Iye ukanitoa roho yangu.
Ah, hapana.
Ujue wewe una makosa sana. Ujue ni kwa sababu gani? Watu tayari wanajua wewe umeshakufa. Hata mimi hapa nilikuwa najua tayari wewe ushakufa. Wewe umetoka huku, hata kama unaenda kutafuta maisha. Umeenda kule, umezamia kule, ujaja. Na kitu kingine, kijijini kote huku wanajua kwamba wewe ni marehemu. Wanajua ushakufa bwana. Hata mimi hapa nimepata wasiwasi ulivyoniambia kwamba ni fulani, nikajua bwana wewe ni mzimu. Hata hapa bwana ujue nina wasiwasi sana, nisije nikawa nazungumza na mzimu bwana.
Ah. Hapana kakaangu, usiniogope. Usiniogope. Ni mimi Hamisi. Na mimi sikupenda kwamba kutokuwepo kijijini. Napenda sana niwe pamoja na bibi yangu, ila kilichonifanya kwamba niende zangu mjini kwenda kutafuta maisha ili bibi yangu ajiishi vizuri.
I say pole sana. Yaani kama ndo hilo bibi yako kipenzi umemkosa. Yaani kama ndo unategemea kurudi naye mjini umemkosa. Bibi yako tayari ameshakufa.
Yaani unazungumzia bibi yangu mimi? Bibi yake Hamisi?
Huyu bibi na mimi ndo nilikuwa msaada mkubwa sana kwake. Mimi ndo nilikuwa mtu wa karibu sana. Nimehangaika naye sana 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 sana. Na yule bibi kila siku alikuwa akiteseka sana. Na mimi kila siku ndo nilikuwa naenda pale namhudumia, alikuwa anakunya pale pale, anakojoa pale pale. Japokuwa mimi mwanaume lakini nimefanya kila mbinu za kumsaidia. Na ninatakiwa pongezi bwana, ninatakiwa pongezi. Hata hela ya chumvi leo nitapata, kwa sababu nimetumia nguvu zangu nyingi. Na yule bibi kweli ulivyoniambia Hamisi amekutaja sana. Wakati alikuwa anaumwa Hamisi mjukuu wangu, wakati anaelekea kufa ndo kukata roho, wengine waga wanakata roho wanaagiza maji ya kunywa. Yeye hakuagiza maji ya kunywa, aliagiza jina la Hamisi. Lakini bwana umekosea sana. Mimi nakulaumu sana sana. Kwa sababu wewe umeenda kote kote. Hata kumsalimia bibi yako. Unasahau kwenu? Mbona ulipotea sana? Sasa hivi ndo nakuja bibi tayari kashakufa.
Kiukweli nasikitika sana. Yaani roho yangu inaniuma.
Unajua bwana unachekesha sana. Yaani unasikitika kwa sababu usinikumbushe machungu, sisi tayari tumeshasikitika sana.
Mimi sikupenda mimi nimwache bibi yangu katika hali ile. Na si kusudio langu hilo. Lengo langu la kwenda mjini kutafuta maisha hapa na pale, kuzunguka ili kumfanya bibi yangu kipenzi ajeishi vizuri.
Lakini unaona sasa matokeo yake ya kwenda kuzunguka huko kumfanya bibi yako aishi vizuri, leo yupo kaburini. Unaishi naye vipi? Ungekumbuka sasa hata kwenu, hata kama unaenda unakuja unamtia moyo, bibi chukua ya sabuni, mimi naenda, nitakuja kuchukua.
Nashukuru sana kwa kuwa pamoja na bibi yangu mpaka hatua ya mwisho. Nilipenda mimi nimzike bibi yangu. Lakini leo nafsi inanisuta. Na mimi hivi sikupenda mihangaiko ya mjini hapa na pale. Imenifanya mimi niangukie kwenye jela. Sikutaka mimi bibi yangu aondoke bila kuniona mimi. Sikupenda kabisa.
Wewe ina maana uliangukia kwenye jela?
Nilifungwa kabisa brother.
Ah, ina maana kumbe ulikuwa jela. I say pole sana, pole sana. Pole sana.
Na kikubwa kilichonijia mjini ni bibi yangu na mke wangu. Ili niende nao nikaishi nao mjini.
Bwana, mbona makubwa? Mimi nikajua kuna jambo moja tu, kumbe mawili. Bibi yako tena na mke wako. Kwa hiyo wewe ulikuwa na mke.
Mpenzi wangu.
Ina maana wewe kumbe ulivyotoka ulikuwa na mpenzi.
Nilikuwa na mpenzi.
Mpenzi. Nani huyo nani? Huyu nani huyu nani? Janet.
Hapana, ina maana unataka kuniambia umfahamu mpenzi wangu?
Ah, namfahamu, itakuwa Janet labda.
Hapana, anaitwa Zaina. Zaina mpenzi wangu mimi.
Zaina.
Huyu Zaina.
Zaina huyu. Huyu mtoto wa Mzee Kindimbo. Mtoto wa Mzee Kindimbo. Kwa hiyo na yeye umekuja kumchukua muende naye. Aisee, nikwambie tu kakaangu, wewe ni mtu wa kukosa. Kabisa.
Yaani unasema?
Umemkosa.
Yaani huyu mpenzi wangu mimi Zaina?
Ndiyo. Na usihuzunike sana kwa sababu wewe mwanaume, haya ninayokuambia. Kwa sababu huyo nani umesema?
Zai.
Zai unayomzungumzia huyu Zaina aliolewa. Na kiufupi kwamba naweza kukuambia kwamba kashaolewa na alibahatika kupata mtoto na mtoto wake pia akawa amefariki.
Huyu Zaina mpenzi wangu mimi.
Sasa unabishana na mimi? Eh? Yaani unabishana na mpaka mtu ambaye alikuwa karibu na bibi yako, kamlea, mpaka kafa. Wewe unabishana. Wewe wakati huo upo huko si kijijini huko si wapi wapi, unasema huko tushazoea kijijini, mjini huko. Mimi ndo najua. Na hapa napozungumzia yupo huko si kijiji cha ngapi huko. Tayari kashaolewa.
Yaani mke wangu mimi.
Tayari.
Mpenzi wangu mimi. Nashindwa. Mke wangu ndio hivyo kashaolewa.
Nikaambiwa umeolewa na mtoto wako ambaye ulikuwa mjamzito amefariki.
Mimi bwana, mimba ulioniachia ndo Yasini huyo hapo, nimempa jina la Yasini. Upo huyo mtoto alokufa kwenye ndoa yangu ambayo niko nayo mpaka leo. Angalia hata kala yako na yangu tofauti, lakini kala yako na huyu sawa sawa.
Baba, kwa nini ulituacha tuteseke na mama? Kwa nini uliniacha mimi niteseke maisha yangu yote? Na inawezekana vipi mimi na Samia tukawa ndugu? Inawezekana vipi Samia akawa dada yangu? Kitu kama hicho hakipo.
Yasini, ni kweli nimekosea. Yasini, naomba unisamehe. Samia, naomba unisamehe mwanangu. Naomba unisamehe sana Yasini. Yasini mwanangu, ni kweli nilikuacha na Nilimwacha mamako akiwa mjamzito. Mimi nimekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta maisha. Na nilivyorudi kijijini niliambiwa mamako ameolewa na ule ujauzito alikuwa naye yule mtoto amefariki. Anachozungumza mamako ni kitu cha kweli na wala haongopi. Mimi ndo babako Yasini. Samia, Yasini kakaako.
Hapana baba, hiyo haiko sawa. Kwa nini ulimwacha mama ateseke? Na kwa nini uliniacha mimi niteseke na mama mwingine?
Naomba unisamehe mwanangu. Ni kweli Yasini ni mwanangu. Samia, Yasini ni kakaako.
Sasa
Baba, haiwezekani. Yasini hawezi kuwa kaka yangu.
Yasini.
naulizaje Hamisi? Hamisi, angalia matendo yako. Angalia sasa dada na kaka walivyopeana ujauzito. Na je, mimi ningekufa dada na kaka si wangeshaoana? Makosa ni ya nani? Nani alaumiwe?
Lakini Bi Zaina, huu si wakati wa kulaumiana. Mimi nilikuja huku kwa ajili ya kutafuta na sina dhamira mbaya ya kuja Dar es Salaam. Hapa ni jinsi gani tukae na kulidiscuss hili swala. Yasini. Subiri baba. Sorry.
Mwanao hajasoma, hajapata huduma nzuri, kakuwa na maisha ya mateso. Kila siku analia ananiuliza tu, sikuwa na jinsi.
Bi Zaina. Bi Zaina, mbona unazidi kumuuliza mtoto? Eh? Hebu tusimbembeleze.
Basi nyamaza bwana.
Yasini.
Nyamaza.
Baba, mimi nampenda Yasini baba.
Nyamaza utaisha.
Siwezi kuishi naye.
Basi nyamaza mwanangu. Basi.
Mama,
Yasini, msamehe baba yako yule.
mimi naumia sana mama.
Na jinsi.
Kwa nini baba amefanya sisi tuishi maisha ya shida hivyo?
Sasa kama hivyo kashakwambia alivyokuja kule katutafuta, kaambiwa taarifa kwamba wewe haupo duniani na mimi nimeolewa. Msamehe. Mbona mimi mwenyewe pia nimemsamehe tayari. Mradi tu umeshamjua baba yako yuko hai na ndio uko ndani. Sawa mwanangu. Usilie bwana. Usilie. Nyamaza msikie. Baba ndo yule. Kila lisiwezekana basi kwa Mwenyezi Mungu limewezekana. Tumshukuru Mungu sawa.
Sawa mama.
Tumshukuru.
Lakini mama, kwa nini Samia awe dada yangu? Kwa nini Samia awe dada yangu wakati mimi najua ni mke wangu?
Sikiliza Yasini. Wewe Yasini Hamisi na yule Samia Hamisi. Mengine tuacheni sisi wazazi wenu, tutayajenga.
Mami, inaniuma sana. Haiwezekani baba, haiwezekani. Mimi Yasini nampenda.
Ni kweli, lakini roho itaniuma sana zaidi na kukuuma wewe. Wewe na Yasini ni damu yangu, hamwezi kuwa kama mke na mume. Naomba unisamehe kwa hilo.
Baba, haiwezekani.
Nisikize. Sawa. Bizai, mimi naomba unisamehe. Yasini, Samia. Si kwamba Yasini nilimtelekeza, ni katika hali ya utafutaji.
Sawa.
Naomba mnisamehe sana. Tuendelee kuishi kama tulivyokuwa tunaishi zamani. Naomba umuite kaka Yasini, Yasini naomba umuite dada Samia.
Safari, safari, yeah, safari, safari, yeah, safari na milima na mabonde ambayo mtu lazima apitie.
We utafakari ni njia gani uweze kuitumia safari yako kuifikia. Safari, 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 safari na milima na mabonde ambayo mtu lazima apitie. Unapokuwa katika safari, unatakiwa we utafakari ni njia gani uweze kuitumia safari yako kuifikia. Safari, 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 safari na milima na mabonde ambayo mtu lazima apitie. Unapokuwa katika safari, unatakiwa we utafakari ni njia gani uweze kuitumia safari yako kuifikia.